Ibra, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zari the Boss Lady ndo tuko naye hapa. Kuna shabiki hapa bwana mmoja amejitokeza na Zari the Boss Lady inavyoonekana ni kwamba hajapenda kwa yeye bwana kuweza kumuuliza kitu kama hicho. Naona bwana Zari ameweza kuposti picha zake kama tatu kwenye akaunti yake Instagram, ambapo location inasoma ni huko Pretoria, South Africa, na akaja tu akaandika pale motivation moja kwenda kwa watu kwamba bwana wasikate tamaa katika maisha, kwa sababu watu wanaweza wakawa wamewawekea limit au boundaries za maisha yao au za mafanikio yao, lakini Mwenyezi Mungu bwana mipango yake au kazi zake waga ni za tofauti kabisa. Anasema kuna watu ambao wanaweza wakakuchukia wewe au wasisherekee pamoja na wewe just because tu kwamba umekuwa kimafanikio zaidi ya ile limit ambayo waliweza kukupatia au walioweza kuiseti kwa ajili yako, lakini wanashindwa kusahau au lakini wamesahau kwamba kazi za Mwenyezi Mungu waga ni za tofauti sana. Unaona bwana. So hicho ni kiujumbe ambacho kaweza kukiandika. Some people refuse to celebrate you because you have grown beyond the limit they gave or set for you. Anasema they forget God works differently. Akaweka emoji pale ya kunyosha mikono juu. Sasa kuna mmoja hapa ambaye anajiita Amoda amekuja na kumwambia kwamba shepu leo, shepu sioni shemeji. Akaweka emoji ya kukodoa, anamuulizia Zari Boss Lady, na tunafahamu Zari ni mmoja kati ya watu ambao wanapanikigi mapema sana. Kwa hiyo maana yake unapomuuliza maswali kama haya kidogo basi umejiandaa hata wewe kisaikolojia kwamba lolote atakalolijibu basi mimi niko tayari kulipokea. So anaulizia kwamba bwana shepu iko wapi mama la mama, leo mbona haionekani? Zari Boss Lady akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba ulipewa ubongo na macho basi vitumie vizuri. Ulipewa ubongo na macho basi vitumie vizuri. Nguo sio ya kubana. Yaani wakosa akili mnachosha. Yaani wakosa akili mnachosha. So hapa unaona umemuelewa nadhani. Anasema umepewa ubongo na macho basi vitumie vizuri. Nguo hii sio ya kubana. Anasema yani wakosa akili mnachosha. So manake angelivaa nguo ya kubana lile shape lingeonekana. Lakini sasa hivi amevaa nguo ambayo si ya kubana, manake shape lile kuonekana inakuwa ni kazi. Kwa sababu kwamba leo kalio lako hakuna. Yakaja akasema kwamba she is wearing a loose cardigan. Anasema what shape are you looking for? So hapo huyu amemwambia, anasema kwamba amevaa nguo ya kuachia. So manake hauwezi ukaona shape ambalo unalitaka. Yakaja akasema kwamba jealous is its peak. Kwamba anasema kwamba okay, jealous at its peak. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli ningelikuwa ni mimi ndo Zari Boss Lady. Anasema sorry, ningekujibu jibu baya sana. Yakaja akasema kwamba good comeback Africans, anasema we rest in heaven. Mwingine pia akaja akasema watu bwana, akaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Kwa sasa kwamba uliulizwa Lusaka upo sehemu gani, ukagoma kutujibu shabiki zako. Haya bwana. So huyu hapa amekuja na kumlalamikia Zari kwamba aliulizwa kipindi yuko Zambia kule kwamba yupo Lusaka sehemu gani, ili mashabiki zake aidha wakajoin naye wampe hai na nini, lakini Zari aligoma kuzungumza. Manake labda alikuwa kuja kule kwa ajili ya shughuli zake, kwa hiyo hawezi akasema labda niko sehemu fulani fulani, nenda tu labda utaenda kudisturb na vitu kama hivyo. So manake ndio maana aligoma kuzungumza. Yakaja akasema mkosa akili hujakosea. Yakaja akasema kwamba Zari akakuwekea kwenye friji kaangalie. Kwamba Zari kakuwekea kwenye friji kaangalie. Sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimependa ulivyojibu Zari Boss Lady, uko vizuri sana mama na mama. Yakaja akasema kwamba brain ya huyu jamaa iliwekwa kwenye hiyo skull, kwenye fuvu lake la kichwa, just for balance only.
lakini sio kwa kufikiria. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema Mama Lati, Mama Latifa wangu yeye kipenzi, I love you bo. Mwingine pia akaja akasema kwamba ya Mwenyezi Mungu ni mkubwa, anasema kwamba hakuna limiti kwa kila ambacho anakitaka yeye kufanya kwa ajili yako. Unaona bwana kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa, hakuna limiti kwa kila ambacho anataka kukifanya kwa ajili yako. Akaja akasema my lovely Ugandan queen, anasema kwamba you are the best. Akaja akasema kwamba kila mwanadamu waga na destiny yake. Anasema kwamba watu hawaelewagi hilo. Anasema kwamba destiny ni tofauti kwa kila binadamu. Kwamba bwana kila binadamu waga ana hatima ya maisha yake, lakini kila hatima ni tofauti kwa binadamu mmoja na mwingine, au sio? Ya hatima ya Zari Boss Lady haiwezi kufanana na ya Hamisa Mobetto. Hatima ya Hamisa Mobetto haiwezi kufanana na Gigy Money. Hatima ya Kapteni haiwezi kufanana na Kelly. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba siku zote anajaribu ku okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba favorite human. Huyo akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba lini bwana utarudi tena kwenye TV screen again? Unaona bwana, so hapa nadhani anafikiria kuhusiana na Young Famous and African, so anamuuliza ni lini bwana utaanza tena kurudi kwenye TV screen again. Huyo akaja akasema kwamba nadhani wako katika maandalizi ya Young Famous and Africa, ya Young African and Famous badala ya Young Famous and African ameandika Young African and Famous, anasema season 3. Yakaja akasema kwamba gorgeous as always. Yakaja akasema Zari the Queen, I love you. Yakaja akasema Mama Tifa wange mama la mama, that is boss lady for life. Yakaja akasema Zari nakupenda sana, kwa sasa kwamba biggest boss lady. Yakaja akasema our queen boss lady, African angel woman, kamtagi pale Zari boss lady. Kwa sasa kwamba boss moves. Yakaja akasema kwamba just because just beautiful and blessed.